There is this group of women. Hawa akina mama wana watoto wachanga. Then kwa neighbors, their next door neighbors, kuna wanaume, maybe family zao zinakaa nyumbani. So hawa wanaume in most cases wanaishi peke yao kwa nyumba. Utaona mtu ameondoka asubuhi, ameenda kazi, akirudi jioni, 1 2 3 achote maji hapo mferejini kama iko. Hana kazi ya mtu. Lakini wewe mama, umeachilia tutoto twako. The moment tumeona yule mwanaume akiingia, "Daddy, uncle, uncle, uncle," then unaanza kusema, "Watoto wangu wamezoea huyo uncle, anamwita uncle, uncle amezoea huko. Chantel, endeni muone uncle amekuja. Jaden, unaona uncle amekuja." Then you wonder how comfortable you are. Watoto wanakimbia wanaenda kwa nyumba ya mwanaume ambaye hakuna mtu mwingine ndani. Na you are comfortable, anawanunulianga chips. Ni mpoa, anapenda watoto. Mpaka anawaletea sweet. Really? And then si wote wabaya. Kuna wale wako genuine, watapenda watoto, wape sweet. Lakini sasa kuna ile kundi sasa katili. Katoto kamemzoea. The next thing unasikia amebaka yule mtoto, amemlawiti, amemfanyia vitendo vya unyama. Wewe mama, saa hii tafadhali, shule zimefunga and these kids are at home. Make sure mahali uko mtoto wako yuko pale. Kama huendi kazi, make sure, I say take care of your kids. Watoto wako security yao mbele. Never trust anybody. Ikiwa baba anabaka mwanawe aliyemzaa, sembuse wewe wako wa jirani. Chungeni watoto.